Na makafani ya hospitali ya rufaa ya Nyamira imetangaza kuzikwa kwa miili ya watu ambao familia zao hazijajitokeza kuchukua kwa shughuli za mazishi. Aidha, familia ama baadhi ya miili imesalia katika makafani hayo kwa zaidi ya miaka 2 na kusababisha msongamano. Makafani hayo yaliyo na uwezo wa kuhifadhi miili 24 sasa ina miili 10 ikiwemo ya watoto watatu ambayo haijatambulika na kuchukuliwa kwa mazishi. Wakihutubia wanahabari katika hospitali hiyo ya rufaa ya Nyamira, maafisa wa afya ya umma katika hospitali hiyo wameshauri wale walio na wanaotafuta wapendwa wao kujitokeza ili kuzuru makafani hayo na kusaidia kutambua miili hiyo kabla ya kuzikwa kwa makaburi ya halaiki.
Na tukijaribu kuangalia, tuko na capacity hiyo, mochari yetu iko na capacity ya 24 people, lakini saa hii tuko na zaidi ya watu 24. So hiyo imeleta congestion kwa mochari, pia imeleta unpleasant smell. Sasa tuna proceed kwenda kotini kuchukua court order ndio tupeleke hiyo miili to the nearest public cemetery.
Hapo kwa hospitali kuna miili imekuja, ingine ilikuja kama imeoza na huwezi tambulika. Hata ile process ya kuchukua fingerprints ilikuwa challenge because ilikuwa imeoza. For now hiyo miili mingine imekuwa hata skeletons ambayo huwezi jua. So that's why because imecongest hospitali, that's why tunataka tuitoe kwa hospitali tuende tuitupe ama to dispose of in a public cemetery mahali itapumzika vyema.
Na mtazamaji, tunapunga unyunyu kidogo, lakini usende mbali. Taarifa kuu inakurejelea baada ya muda usiokuwa mrefu.